Hello everyone, karibuni sana from this is Planet GIM. Naitwa Shamim. Nataka kuwauliza maswali moja. Mnaweza sema nini kuhusu hii serikali ya Ruto kenye sahii tuko ndani? Nianze na wewe. Anything?
Wanatufinyilia siku hizi jo. Siku hizi design hakuna kakitu, unaona. Mafuta imepanda, mafuta ya kupika, mafuta zote yani zimepanda hadi siku hizi hatujipaki mafuta kwa uso, unaona. Tunabaki tuna sweat na hiyo sipo ama ni aje, si ndio?
Ni kweli.
Hatufanyii vizuri. Hadi magari zinalala kwa nyumba, zingine hatubebi kasi watu wa matatu tunateseka sana. Hivyo ndo naweza sema.
Na naweza wauliza hii serikali ya Kajiado kwa saa hizi kuna kitu yoyote inawasaidianga that mnaona watu wa matatu mumesaidika kwa njia yoyote? Wacha nikuulize wewe.
Hakuna kitu imetusaidia.
Hata kidogo.
Hakuna.
Ninaweza ongea hapo.
Aha.
Bonga.
Nacheki kwa hii gava ya Kajiado. Nasikianga kuna kazi kwa vijana. Si ni vijana, sawa. Hiyo kazi kwa vijana, tunafaa si tuione juu uko stage. Hatuioni kazi kwa vijana, wanaandika wale mainterior wale wa Masai wale wa huko ndani. Sasa huyo Masai huko ndani anajua nini?
Kama hujui Kimasai hakuna kazi kwako.
Kwa kwanza wakisikia tribe mwingine.
Na bado gavana wa huku kwetu huku Kajiado hata anatulenga, anaandika tu watu wa kabila yake, anaandika Wamasai tu, Wamasai, Wamasai, hata wengine wajasoma, na sisi tumesoma na anatugeuzia mboga.
Anatulenga. Hataki stari zetu. Hataki hata tukudu.
Na kuna kitu hapa hivi inasemekana kitu moja kuhusu Kajiado, sana sana Kitengela. I think mumeona vitu mingi zinafanyika Kitengela ambayo si ya kawaida. Kama mama aliua mtoto wake, mliona juzi kwa pizza kuna mtu aliuliwa. Si nyuki mara imekuja, but that imefanyika Kajiado. Ni nini unaweza sema kuhusu hiyo kitu? Ni uswara iko ama ni sisi tunapeleka tunaenda njia nyingine ambayo haieleweki?
Sio swara iko, ni hii government. Hii government imechanganya kila mtu, mpaka mtoi mdogo. Hata mtoi mdogo mwenyewe tu amechanganyikiwa. Hata kuvuka road inakuwa tu ni shida.
Lakini unaona kama hiyo mambo ya kuuliwa ama kuuana, sidhani kama hiyo ni government.
Life imekuwa ngumu. Na cheki maisha ikiwa ngumu, kila mtu ana lose hope ya life, anafanya kenye anataka kudu ndio aone yani amesurvive. Kama wale wanyuki si walikuwa wameiba do. Kwa hivyo hiyo si ilikuwa survival. Mama kuua mtoi wake si walisema ni Illuminati. Sio ilikuwa survival ndio apate do.
Ni kweli.
Aomoke ama ni aje?
Ni kweli. Kuna kitu moja tukiwa tunafanya hii mahojiano, watu walikuwa wanasema vijana wa Kajiado wameshindwa kusaidika kwa sababu kuna drugs mingi inaendelea. Kuna watu walikuwa wamesema sana sana wazee, juu tuliwauliza kwa nini wa vijana wasipewe kazi, kwa nini kazi mingi inaenda kwa wazee? Wakasema ni juu wa vijana wengi wamejiingiza kwa mambo ya drugs. Tunaweza ambia nini hawa wazee?
Hapana, si ukituona hivi, si hatukai madrugs. Hadi mkiniangalia hivi naangalia masairika yangu anakaa meririma, unaona? Mimi ndo nakaa mimi ndio mja. Lakini sasa kitu iko hawa Masai wanakuanga na ile tribe, unaona? Yeye anataka huyu Masai akuwe karibu na yeye, juu ni fala, unaona?
Hadi juzi nilisikia kwa TV gavana alisema hii huku ni huku gavana alisema angalia ID yako.
Na hiyo si poa. Angalia kwa ID. Wapi?
Angalia ID yako nyuma, kama ID yako unaijua nyuma uende ufanye mboka kwenyu. Sasa huku si kwenyu, sisi tumekuja ndo tumezaliwa huku, tutaenda wapi?
Unasikia?
Sasa niwaulize, mtu kama mimi nikikuja kusimama kiti ya ene cheo yote nataka tuseme MCA, mkiangalia hivi naweza pata?
Awe unaweza pata.
Sita kudanganya.
Awe na unaweza pata.
Sita kudanganya. Ngoja kiasi.
Huwezi pata juu unacheki hapa.
Mdanganye, mwambie tu kweli.
Hapa do ndio ina gavana mwenye MP mwenye alikuwa analeta do ni Masai.
Ni Masai.
Hata
Wote ni Masai.
Aletea watu do. Sasa mimi kwangu mimi nikipata do hata kama ni dhao moja, mimi siwezi chagua mwenye hajanipea do, nachagua mwenye amenipea do hiyo day. Juu hadi nikimchagua yeye ataenda akienda.
huku kuna ukabila.
Akienda hadi wewe sasa nikikuchagua utaenda ukienda, hautarudi sawa.
Huku kuna ukabila. Kama
Kama unatutambua utarudi tu usaidiwe. Lakini tena huku kuna kabila.
Alafu huku bado kuna ukabila sana. Huku kuna ukabila mingi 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 sana.
Si hadi ningependa uone Kanju akuje hapo uone venye atasema tu. Nyinyi wa Kikuyu tueni gari.
Watutakiagi kama maboys. Watutakiagi kama maboys.
Wadi ya mwisho unaweza waambia?
Salimia watu maga.
Angalia kamera wasalimie.
Nimesalimia mbogi yangu isinyakajaro wasama warbisa changanya biriga. Makanjo watoke huku.
I hope umesikia wamesema makanjo watoke huku. Ni Shamim from Planet GIM.
Inafaa ndio hii kikubwa.